Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya ndugu yetu Mwijaku bwana kuingia kwenye bifu na bwana mkubwa Dullvani. Bana bifu lao limekuwa lina make sana headline hivi sasa, na kama ilivyokuwa kawaida ya ndugu yetu Mwijaku bwana, amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu juu ya mambo ambayo anayafanya bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kimekuwa kama vile vita hivi baina ya wawili hawa. Wamekuwa ni watu ambao wanatupiana maneno mazito tena ya vitisho kwa mitandao ya kijamii, na kitu ambacho amekizungumza ndugu yetu Dullvani kimekuwa ni kikubwa zaidi ya kile ambacho alizungumza bwana mkubwa Mwijaku kumwambia Dullvani bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Kumbuke kwamba bifu la bwana mkubwa Mwijaku na ndugu yetu Dullvani nilianzia kwamba bwana mkubwa Dullvani kwenye moja interview ambayo alikuwa anafanya aliulizwa juu ya ndugu yetu Harmonize ya kwamba anamfahamu vipi Harmonize katika maisha ya muziki, na ameisikia ngoma ambayo ameiachia siku za hivi karibuni inajulikana kwa jina la I Made It, na je anafuatilia ngoma za bwana mkubwa Harmonize. Kiufupi ni kwamba aliulizwa swali ya kwamba anamfuatilia Harmonize, yani anamshabikia Harmonize kwa namna moja au nyingine. Swali ambalo aliulizwa ndugu yetu Dullvani, alichokijibu watu hawakutegemea kile ambacho alikizungumza na kusema kwamba kumuuliza yule mtangazaji kumwambia kwamba ndugu yetu Harmonize ni nani, kwamba yeye ni mtu ambaye hamfahamu Harmonize, hajawahi kuonana naye wala hamjui kabisa na hajawahi kuelewa kwamba Harmonize ni msanii wa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jibu ambalo for sure kama vile liliwashtua watu wengi mpaka mtangazaji ambaye alikuwa amemuoji kiukweli ilibidi acheke juu ya jibu ambalo alijibu bwana mkubwa Dullvani. Alihisi kwamba Dullvani alikuwa katika masiara, lakini kadri alipokuwa anaendelea na ile interview alionekana ni mtu ambaye kama vile amechukizwa hivi na lile swali la kuulizwa juu ya bwana mkubwa Harmonize, kwani yeye ni mtu ambaye ameonekana kwamba kama vile amfuatilii hivi, na hii ni kutokana na yeye bwana mkubwa Dullvani kuwa katika familia ya Wasafi. Tuliona kwamba kipindi cha hivi karibuni ndugu yetu Dullvani alikuwa na ukaribu kabisa na ndugu yetu Diamond Platnumz, mpaka watu kusema kwamba ndugu yetu Dullvani alipata deal kwa Diamond Platnumz la kuwa mmoja wa maambasada wa Wasafi Bet. Huenda ikawa labda ndo aliamua kujibu kitu cha namna hii, lakini hata kama ni ambasada wa huko, lakini huwezi kujibu kitu cha namna hii kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana, hakuna mtu ambaye asiyemfahamu. Angesema tu kwamba anamfahamu Harmonize lakini amfuatilii, lakini kikubwa zaidi ambacho alizungumza ni kusema kwamba amfahamu kabisa Harmonize wala hajui kwamba Harmonize ni msanii wa Tanzania. Ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hiko ndio chanzo ambacho kilipelekea kusababisha bifu hili la bwana mkubwa Dullvani pamoja na ndugu yetu Mwijaku bwana. Ifahamike kwamba Mwijaku ni msemaji wa ndugu yetu Harmonize. Endapo kama kutakuwa na mtu yote ambaye atamzungumzia vibaya ndugu yetu Harmonize, basi bwana mkubwa Mwijaku hawezi kukaa nyuma kumlalua vikali sana yule ambaye atakayemzungumzia Harmonize, kama ilivyokuwa kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Endapo kama atamzungumzia vibaya, tegemea tu kwamba lazima ujibiwe na ndugu yetu Baba Levo, kwani wawili hawa ni machawa ambao wamesimama kwa wasanii hao wakubwa. Kwa hiyo hiki ambacho amejibu ndugu yetu Dullvani kimeonekana kama vile dharau kubwa sana kumdharau ndugu yetu Harmonize bana. Ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Mwijaku alionyesha makucha yake kwa kuandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Facebook bana. Labda nikusogezee tu mpenzi mfuatiliaji wetu wa media kwa faida yako uone hiki ambacho amekiandika ndugu yetu Mwijaku akimwambia bwana mkubwa Dullvani kwa hiki ambacho amezungumza. Kitu ambacho amesema ni kwamba ukisikia mapunga basi moja ndo hili hapa. Mtoto wa kiume unavaa madela, mawigi na hata katakei za wanawake, kiukweli inashangaza sana. Ungesema basi kama ulikuwa unataka kuzaliwa mwanamke, wauni tukushughulikie, yani tukukamie, tukushone kisawasawa. Mwanaume huwezi kujiweka muonekano wa wanawake bwana, hata kama unatafuta, lakini sio kwa namna hiyo. Sasa hivi umepotea kabisa katika muonekano wa wanaume, umekuwa kama mwanamke sasa. Jiheshimu sana, wewe ni mtoto wa kiume bwana, unawadhalilisha wenzako, punga wewe. Alimaliza kuandika bwana mkubwa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Facebook bana. Na hii ni kutokana na hicho Ambacho nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwamba hii kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Dulvani ndio imemponza mpaka ndugu yetu Mwijaku kuandika maneno kama hayo ya kumuita ndugu yetu Punga bwana. Ni kitu ambacho for sure kilileta taharuki kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba hii imekaaje kwa ndugu yetu Dulvani, mbona ametukanwa sana na ni mtu ambaye amekuwa kimya. Sasa basi bwana mkubwa Dulvani kupitia ukurasa wake wa Instagram alimjibu ndugu yetu Mwijaku juu ya hiki ambacho amekiandika na kusema ya kwamba hivi mimi ninayetafuta kupitia kipaji changu alichonipa Mungu, ambapo sitegemei mwanaume yeyote ili aweze kunipatia kipato. Unahisi kwamba naweza nikafanana na wewe mpiga kelele ili uweze kula lazima upigie kelele wanaume wenzio? Tunafahamu maisha yako yote unaendesha juu ya wanaume wenzako bana. Licha mimi ni mtu ambaye unaniita punga, ambaye napambana kwa jasho langu na aso ili kujitengenezea maisha yangu mimi, na hela ambayo nazipata siombi kwa mtu, napambana kwa jasho langu kuliko wewe ambaye unapiga makelele kuwaambia wanaume wenzio ili waweze kupatia pesa. Alafu kaa ukijua mapunga kama wewe hamuwezi kufanya ninachokifanya mimi, ila unaficha tu upunga wako. Unaniita mimi punga, lakini wewe ni punga zaidi ya kwangu mimi. Wewe kiukweli unajificha kwenye mwamvuli wa uchawa, lakini una mengi ambayo sisi tunayafahamu ambayo kama tutayaweka wazi hapa hakuna hata mtu mmoja ataendelea kufuatilia. Unaniita mimi punga, lakini upunga uliokuwa nao wewe ni mkubwa zaidi, unajificha tu kwenye mwamvuli wa uchawa. Uliona wapi mwanaume akakupatia pesa yake hivi hivi? Ameandika ndugu yetu Dulvani kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana hilo, ameendelea kuandika kusema kwamba nikaushie kabisa mzee, sababu nina mambo yako mengi sana, endapo kama nitaendelea kuyaweka wazi hapa kiukweli nitakuharibia vikubwa sana. Mimi sio chawa kama wewe. Alimaliza kuandika kwamba mimi ni hadhara bwana, kizibo wewe, hebu achana na mimi bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza ndugu yetu Dulvani kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwambia bwana mkubwa Mwijaku ya kwamba amuache bwana, tena ameamua kumuita kizibo, na hii ni kutokana na yeye kumuita jina la punga. Ni kitu ambacho for sure akikumpendeza ndugu yetu Dulvani bwana. Sasa hivi bifu limekuwa kubwa sana, lakini source au chanzo cha bifu hili ni ndugu yetu Harmonize baada ya bwana mkubwa Dulvani kufanyiwa interview na mmoja wa waandishi wa habari ambaye yuko Tanzania na kuulizwa swali juu ya kumfahamu ndugu yetu Harmonize na kujibu ya kwamba amjui na wala hajawahi kusikia hilo jina la ndugu yetu Harmonize kwanza ni nani. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Watu wamezungumza venye ambavyo wamefahamu juu hiki ambacho kinaendelea, wengine wakimunga mkono Dulvani kwa sababu inaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye anapambana kwa jasho lake bwana, wala hamtegemei mtu yoyote yule ili aweze kujipatia kipato. Na kusema kuhusu swala la msanii, yeye ndo anayechagua ni msanii gani ambaye anatamani kumfuatilia. Kwa hiyo sio mtu wa kulazimishwa kusema kitu cha namna hii. Haina maana ya kwamba yeye Baba Levo amini Mwijaku aingie kwenye ukurasa wake wa Instagram amtukane mwenzie kwa namna hii, sio kitu kizuri kiukweli. Lakini wengine wamemsupport ndugu yetu Mwijaku na kusema kwamba ni kweli bana, bwana mkubwa Dulvani kwa muonekano ambao anaofanya anatudhalilisha sio wanaume wenzie. Hata kama anajipatia kipato kwa namna hiyo, basi angejaribu kubadilisha hivi kidogo aina ya muonekano, kwa sababu amekuwa amejiweka zaidi kwenye wanawake bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, bifu baina ya ndugu yetu Mwijaku na bwana mkubwa Dulvani. Na kubwa zaidi ni yale yale ambayo yanaendelea tu, ule Wasafi na Ukonde Gang, kwamba Harmonize ambaye anasimama na ndugu yetu Mwijaku na Diamond Platnumz anasimama na ndugu yetu Dulvani. Mambo ni mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza venye ambavyo anaelewa juu ya mambo kama haya yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya ndugu yetu Mwijaku kwa kauli ambayo amemwambia bwana mkubwa Dulvani, na una nini cha kuzungumza baada ya hili jibu ambalo amelitoa bwana mkubwa Dulvani kwa bwana mkubwa Mwijaku? Drop ya comment hapo chini, tutakutana nao next video. Vile vile tunakushukuru mpenzi mfuatiliaji wetu wa Media mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukitana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.